Kwa hivyo ni vizuri tusikilizane. Katika kifunguzi ulikuwa umepewa insha mbili na zote zilikuwa lazima, lakini utapata katika karatasi ya kwanza wakati unafanya mtihani wa kanseli kutakuwa na insha ngapi? 4. Kutakuwa na kwanza ya uamilifu, inaweza kuwa ni hotuba kama hii, inaweza kuwa ni mazungumzo, memo, resipe, barua. Kwa hivyo insha yote ya uamilifu ndio inakuwa nambari ya kwanza na inakuwa ni lazima. Kisha nambari ya pili inakuwa ni mjadala. Mjadala unakuwa nambari tatu ni insha methali, na mwisho ni mdokezo. Kwa hivyo mdokezo unaweza kuwa ni kama huu nilikupa katika swali la pili. Kwa hivyo unachagua mojawapo kufanya. Kwa hivyo ndio maana wakati wote ukipewa insha, hakikisha tafadhali umejaza kurasa 2.5. Hata ukiangalia kile kijitabu utapewa cha kanseli, ukiandika chini ya kurasa 2.5 alama za ubunifu utapewa chache na zinakuwa kama 10. Iwapo umeandika insha ndefu tayari umepata ya ubunifu. Si anaona umebuni. Wakati unaandika insha, nataka uwaze kuhusu hadithi ambazo watu wanakupa. Hadithi ambazo watu wanakupa, vile jinsi unaweza kuzioanisha na yale ambayo unaongezea mambo yako. Tunaangalia ubunifu. Pia filamu umeona, unaweza kutoa hadithi kutoka sehemu tofauti, kwa sababu usije ukawa kila wakati hauna ubunifu wowote. Ndio maana kila wakati na katika hadithi tunakuambia usome vitabu vya hadithi ndio uwe na mambo ambayo ni mapya. Usishinde wakati wote unazungumza mambo ya mapenzi. Usiwe wakati wote unazungumzia mambo ya huyu alikuwa na shida mwishowe akashinda. Wakati wote si watu wote wanaanza na shida, si ndio? Kuna wale ambao wanazaliwa kwa kitajiri, hawajawahi ona shida, na shida ambazo wamepitia shida ndio labda, lakini shida ambazo wao wanafikiria ni shida ni tofauti sana na mtu mwingine. Kwa hivyo nataka uwaze hayo wakati wote. Usiwe wakati wote na ile hulka ya kujihurumia. Huwa sipendi. Iwapo hata nina shida ama nini, huwa sioni kama naonewa. Huwa naona kila wakati mimi ndio napaswa kuchukua hatua fulani. Kwa hivyo swali la kwanza, wewe ni chifu katika kijiji cha Mzalendo. Andika hotuba utakayotoa kwa vijana kuhusu madhara ya dawa za kulevya na hatua za serikali kukabiliana na matumizi ya dawa hizi. Kwa hivyo wakati unaandika hotuba, mambo gani muhimu unapaswa kusisitiza? Jikumbushe tu, nyosha mkono, mambo gani muhimu? Jambo la kwanza, kuna itifaki pale mwanzoni. Kabla ya itifaki unapaswa kuwa na mada. Mada ambayo unapaswa kuwa nayo ni mada inaandikwa kwa herufi kubwa na inapigiwa mstari. Labda yangu hapa ina herufi ndogo. Herufi kubwa na unapigia mstari. Na lazima hiyo mada ianze hotuba kwa nani, kuhusu nini? Hotuba kwa vijana kuhusu madhara ya dawa za kulevya na hatua za serikali kukabiliana na matumizi ya dawa hizi. Kichwa kinaweza kuzidi zaidi ya maneno ngapi? 6. Ni muhimu mambo hayo utilie mkazo kwa sababu nataka uniandikie hotuba nyingine kwenye kitabu chako sasa. Kwa sababu sasa nakupa mawaidha vile ulikuwa unapaswa kuandika, si ndio? Kwa hivyo hotuba kwa vijana kuhusu madhara ya dawa za kulevya na hatua za serikali kukabiliana na matumizi ya dawa hizi. Kwa hivyo kichwa kilikuwa kinapaswa kuwa wakati wote ukiambiwa uandike insha hotuba, unaandika hotuba ni kwa nani na ni kuhusu nini. Unaelewa? Kisha pale unaenda haya ya kwanza. Haya ya kwanza lazima ianze na itifaki kwa mujibu wa mada. Si ni chifu? Na anatolea hotuba nani? Vijana. Kwa hivyo unaanza kwa insha yangu hapa nilianza waheshimiwa viongozi wa jamii, si ni chifu? Waheshimiwa viongozi wa jamii, waheshimiwa wazee wa mtaa, wageni wetu wa heshima, ndugu vijana, Mabibi na mabwana, habari za jioni. Si unaweza kusema wakati wote hamjambo? Na inapaswa kuwa kuandikwa kwa aya moja, iwe kwa aya ya kwanza. Na wale ambao walianza kwa kwa, umeathirika na lugha ya mama. Toa lugha yako ya mama ndio ujue sasa haipaswi kuanza. Na tuliandika, na ukienda kwenye kitabu chako cha insha ukirudi nyuma ulianza hivyo, na nikwambia upaswi kuanza hivyo, na bado hujajikosoa. Alafu haya ya kwanza unasema kwa nini uko pale, si ndio? Haya ile ile tu ya kwanza, sentensi ya pili unaanza, kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili muhimu. Leo tunakusanyika hapa kwa ajili ya kuzungumza na vijana wetu ambao ndio tumaini la kesho. Umeona ya kwanza imeisha. Umewashukuru wamekuja, si ndio? Na umesema kwa sababu mko wapi? Mko pale. Sasa unaanza sasa maudhui. Lazima mambo ambayo unazungumzia pale au maudhui, hoja zako zioane na kile ambacho umeulizwa. Umeambiwa uandike kuhusu nini? Madhara ya dawa za kulevya na hatua za serikali kukabiliana na matumizi ya dawa hizi. Kwa hivyo aya nne nne lazima, yani hoja nne nne, hoja nne ziwe ni za nini? Ni za kuhusu madhara ya dawa za kulevya, na aya zingine nne ziwe za kukabiliana na matumizi ya dawa hizi. Unaelewa? Lazima ziwe ipo. Iwapo ungeulizwa tu madhara ya dawa za kulevya, ungeandika aya zote 8, kwa sababu kanseli inakuhitaji uandike ngapi? 8. Unaelewa? Aya, sikiliza haya yangu ya kwanza, ndio usikilize hoja ya kwanza. Hapa ilikuwa tu niliongezea, kuna namna ingine hapa niliongezea, unaweza kuanza hiyo haya ya kwanza baada ya itifaki, unaweza kusema leo tunakutana hapa kuzungumzia jambo muhimu sana linalohusu maisha yetu na mustakabali wa nchi yetu. Jambo hili ni matumizi ya dawa za kulevya na madhara yake kwa jamii yetu, hususan vijana. Ni wajibu wetu kama vijana kuchukua hatua na kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Si unaona? Umehusisha serikali na nini? Na vijana. Siko kwenye mada. Sasa unaenda haya ya kwanza. Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa kwamba dawa za kulevya zina madhara makubwa kwa afya ya mtumiaji. Zinaweza kusababisha magonjwa mbalimbali. Unaona hoja ya kwanza, kama vile saratani, magonjwa ya moyo, ini na mapafu. Pia kuhusu pale pale ugonjwa, zinaweza kuathiri akili na kusababisha matatizo ya kiakili kama vile unyongovu, wasiwasi na hata kupelekea vitendo vya kujidhuru au kufanya nini? Kujiua. Si ni mambo ya afya. Tuendelee. Pili, haya nyingine. Si unaona haya sasa katika hoja sasa, hii ni haya tatu, si ni sawa? Dawa za kulevya zinaharibu maisha ya kijamii na kiuchumi ya watumiaji. Vijana wengi ambao hujiingiza katika matumizi ya dawa hizi hupoteza dira ya maisha yao. Wanaacha masomo, kupoteza ajira na hata kuvunja familia zao. Matumizi ya dawa za kulevya pia yamechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa uhalifu, kwani watumiaji wengi hujiingiza katika vitendo vya wizi na uhalifu mwingine ili kupata fedha za kununua dawa hizo. Kwa hivyo wamepoteza mwelekeo, kwa hivyo wanaingia katika nini? Wizi. Serikali yetu imetambua madhara haya na imechukua hatua madhubuti za kukabiliana na tatizo hili. Moja ya hatua hizo ni kuanzisha kampeni za uhamasishaji na elimu kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Kupitia vyombo vya habari, shule na vyuo vikuu, vijana wanapatiwa elimu juu ya hatari za dawa hizi na umuhimu wa kujiepusha nazo. Pia serikali imeanzisha vituo vya tiba na ukombozi kwa wale walioathirika na dawa za kulevya. Vituo hivi vinatoa msaada wa matibabu na ushauri nasaha kwa watumiaji ili kuwasaidia kuacha matumizi ya dawa za kulevya na kurudi katika maisha ya kawaida. Serikali pia imeimarisha sheria na adhabu kwa wale wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya kupitia vyombo vya usalama kama vile polisi na taasisi za kupambana na dawa za kulevya. Serikali inahakikisha kwamba wauzaji na wasambazaji wa dawa hizi wanachukuliwa hatua kali za kisheria ili kukomesha biashara hii haramu. Katika kuhitimisha, napenda kusisitiza kuwa vita dhidi ya dawa za kulevya si ya serikali pekee, bali ni yetu sote. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuchangia katika mapambano haya. Tuweni macho na tujilinde sisi wenyewe pamoja na marafiki zetu dhidi ya mtego wa dawa za kulevya. Tushirikiane na serikali na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa za wale tunaowajua wanajihusisha na biashara hii. Ndugu zangu, maisha yetu ni ya thamani sana. Tuyaweke mbele, tuache dawa za kulevya na tujenge taifa lenye afya, amani na maendeleo. Asanteni kwa kunisikiliza. Si unaona hizo sasa, hizo ni haya mbili mbili. Si umeona? Kwa hivyo niambie madhara mengine ya dawa za kulevya. Madhara zaidi ambayo mliandika. Sitaki nikwambie madhara zaidi ya dawa za kulevya.
Kusababisha ajali barabarani.
Ajali barabarani. Iwapo wewe unatumia dawa za kulevya na wewe ni dereva, unapeleka gari, si unasababisha ajali? Naam.
Inasababisha vifo.
Vifo. Kwa sababu wengi sana kwa Kiingereza wanaita OD, si ndio? Unakunywa dawa zile mpaka unajifia. Wakati mwingine unaweza kunywa pombe, unalala, unafanya nini? Wewe mwenyewe inakunyonga. Unatapika alafu inakunyonga. Wakati mwingi ndio inaua wale wengi wakinywa pombe. Hata ile sumu, si ndio? Madhara ni mengi sana. Nasababisha
Dawa za kulevya husababisha msongamano wa familia.
Vizuri. Mgongoro katika familia. Familia ngapi? Mzazi anaenda anakunywa, anakuja anasababisha nini? Zogo. Anachukua pesa. Hoja tofauti, anachukua pesa ambazo zinapaswa kukulipia karo, anaenda kufanya nini? Kuzitumia. Na sijasema ni mzazi wa kiume peke yake, hata mwanamke. Kwanza siku hizi wamekithiri wasichana wadogo. Utashangaa. Wanasema sasa ndio sasa, sio sasa huo. Tumesema serikali kwanza ihamasishe watu madhara ya dawa za kulevya. Imehamasisha watu, jambo la kwanza. Tukasema pia imefungua vile vituo vya kupeleka watu ambao ni waathiriwa au wana uraibu, si ndio? Pia serikali inaweza kusaidia. Tumesema pia inakamata nini? Wale ambao wanasambaza, si ndio? Wanasambaza zile dawa. Unaona vile? Kwa hivyo muhimu, mimi nilikuwa nataka kuona zile itifaki na mwisho lazima useme asanteni. Si lazima, unaweza kufungua na nukuu pale mwanzoni mwa insha na baada ya asanteni unafungia, lakini si lazima uweke zile nukuu. Na lazima insha hii iandikwe kwa wakati uliopo. Unaelewa? Wakati uliopo. Na pia pale katikati unaweka maswali ya balaa ya kuuliza maswali ambayo hayahitaji nini? Majibu. Hau sio vijana. Unaelewa? Nilikuwa nahitaji ile insha uandike hivyo. Tuangalie swali.